Bana, karibu tena kwenye exclusive na Richard Namando. Leo bado tuko kwenye siku 21 za maombolezo ya hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ambaye alipoteza maisha tarehe 17 mwezi wa tatu hapa hapa jijini Dar es Salaam na kuzikwa Chato tarehe 26. Bado tuko na wasanii. Wasanii ni moja wa watu ambao Mheshimiwa Rais aliwagusa moja kwa moja, na hata ukizingatia kwenye kampeni zake alikuwa akizunguka nao wakitoa burudani wakati anapiga kampeni, na hata shughuli zake zozote zile, hata kama sio kampeni, alikuwa haachi kufanya kazi na wasanii. So bado tunaendelea kuzungumza na wasanii kuweza kuangalia wao wanaendelezaje au wanamwasisi vipi hayati John Pombe Magufuli. Je, katika kutunga nyimbo wanahisi ni sehemu pekee ya kumbukumbu ambao wao kama wasanii wanatakiwa kufanyika? Vyote tutavizungumza hapa, na leo niko na Bob Haisa. Huyu ni msanii mkongwe kabisa wa muziki wa Bongo Flava, na kwa kukumbusha tu naweza nikasema isingekuwa ni uongozi wa John Pombe Magufuli basi Bob Haisa tusingemsikia tena, kwa sababu alirudi kwenye mziki alafu hajakaa wiki mbili au wiki moja amepewa nafasi kwenye kampeni, so ndo sehemu ambayo alijitangaza sana. So tuko naye kwa ajili ya kusikia vitu vingi sana. Ni Telmando, nyumba ya kamera yuko Hamza Fumo. Mzee Bob Haisa, habari zako bwana?
Aise, safi safi. Habari za harakati?
Nzuri, pole na msiba.
Pole kwetu wa Tanzania sote.
Yes.
Naam.
Bado tunaendelea kuomboleza siku 21.
Ya, tunaendelea na maombolezo na ni kipindi ambacho kwa kweli cha kutafakari na kuomba dua kwa ajili yake marehemu rais wetu.
Kwanza tuanzie safari yako ya muziki kwenye uongozi wa hayati John Pombe Magufuli.
Ya, mimi katika kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu marehemu, naweza kusema kwamba ilikuwa ni kipindi ambacho kiliibuka na neema kubwa sana kwa wasanii, kwa sababu ilikuwa ndicho kipindi ambacho kilichoweza kuonyesha mshikamano mkubwa ambao haujawahi kutokea. Kipindi cha nyuma tutakumbuka iliwahi kutokea makundi mbalimbali yaliyokuwa yanaleta mpaka mizozano, ugomvi, kutopendana, watu kutakiana mabaya, lakini alipoingia Dr. John, moja kati ya vitu ambavyo amefanyia kazi ni pamoja na kuwaunganisha wasanii kuwa kitu kimoja. Kwa kweli hilo ni moja ambalo naweza nikamkumbuka, lakini pia jingine ni kuleta thamani na heshima kwa wasanii.
Okay.
Kwa sababu kupata mwaliko zamani ilikuwa ni baadhi ya wasanii wachache tu waliokuwa wanapata nafasi za kwenda kufika kwa mfano hata Ikulu, lakini kwa yeye imekuwa ni kitu cha kawaida kusikia wasanii 300, wasanii 200, wasanii 500 wameingia Ikulu kwa pamoja kwenda kumuona rais. Ni jambo la heri.
Okay.
Naam.
Unahisi ni kwa nini aliamua kufanya hivi? Wewe ukikaa ukifikiria kama msanii, lakini pia ukiwa kama mtu mzima na mkongwe kwenye industry, unahisi kwa nini rais aliamua kuzingatia hicho kitu kwamba sio lazima wasanii fulani, nataka wasanii wengi? Na hata ukikumbuka kwenye swala la kofia tulizungumzia kidogo, hakuvisha wasanii wa fulani, alimisha wasanii karibia wote ambao walishiriki. Mtu anzia hapo, unahisi kwa nini ilikuwa hivi iwe kwa Magufuli?
Rais Magufuli marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, ni kwamba alikuwa na maisha fulani ya kawaida. Maisha fulani ya kawaida ambayo sio ya kujikweza, kwa sababu yeye mwenyewe amelelewa katika maisha ya kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo ina maana tangu akiwa mtoto alilelewa katika maisha yasiyotengeneza matabaka. Hilo moja. Lakini kingine ni ile hali ya yeye kuwa msanii. Unajua marehemu Magufuli alikuwa ni msanii mzuri. Alikuwa ni mmoja kati ya wapiga tumba wazuri sana, ndio maana alikuwa akienda katika matamasha, kama unapigwa mziki wa live utamwona anainuka na anapiga tumba, lakini kama ni huu wa playback ambao mara nyingi huwa tunafanya sisi, utamwona ameinuka kucheza, kama anaifahamu nyimbo yako, kama ilivyotokea kwangu, yeye anashika mic kabisa, unaimba naye anaimba.
Ilikuwaje?
Nakumbuka siku ile ilikuwa msafara, ni kama nilichelewa, tulikuwa tunatokea Singida, sasa msafara unakwenda Shinyanga. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mimi nikakuta kuna mkutano unaendelea pale Shelui, kwa sababu nilikuwa nimepanda gari la kiongozi mmoja tu hivi ambaye alinipa lifti. Kuta mkutano unaendelea, nikaona basi si vema, kinachonipeleka Shinyanga ni mkutano, na hapa nimekuta mkutano wa rais. Mahaba tu yale yakanishawishi, nikasimama nikashuka. Kwa bahati nzuri, wakati nikiwa pale mbele ya wale watazamaji, Mheshimiwa Rais aliniona. Akasema mpeni mic huyo Bob Haisa aimbe. Nikashika mic ya pili sasa, wakati mic ya kwanza anayo yeye. Kwa hiyo nikawa nikiimbisha mimi huku wakiitikia wananchi, yeye pekee ndo alikuwa anaitikia kwenye mic, na alikuwa anakwenda vizuri kabisa na wimbo ambao nilikuwa na Nilikuwa naimba ule wimbo wa kumpongeza.
Unaimba wimbo gani?
Wa Tanzania tusimame. Naye anaitikia wa Tanzania tusimame.
Magufuli anatosha, tuwe na yeye sambamba, tuwe na yeye sambamba. Unamsikia kule, tuwe na yeye sambamba. Kwa hiyo alikuwa bonge la artist. Ya, lakini pia nimekuwa tukimshuhudia wanapanda kina Zuchu kina nani, anainuka anacheza kabisa. Sometimes niliwahi kumuona akiwa na bendi ya vijana jazz anapiga kabisa tumba. Kwa hiyo alikuwa ni msanii. Tunachoweza kusema kwamba licha ya yale mambo ya kisera, utawala na vitu vingine, kisanii tunamisi sana, kwa sababu alikuwa akitokea na mimi unahisi kabisa kwamba sasa nimekutana na msanii mwenzangu.
Okay. Wewe kwako inaweka kumbukumbu gani kwa hiki ambacho nakizungumzia sasa hivi, kuimba nyimbo zako, hii mialiko kwenye matamasha, na sidhani kama ulishawahi kufanya before. Labda tukumbushe, ulishawahi kufanya kampeni zozote na marais wengine?
Hapana, hapana. Kwanza kuwa karibu na rais kwa ukaribu ule ambao ulijitokeza, hii ni ya pekee, ilikuwa ya pekee kwangu. Lakini pia kule kupata taarifa kwamba rais anakuhitaji uwepo kwenye tamasha lake, hii imekuwa ya kipekee kwangu. Kwa hiyo huo ndio upekee ambao unaweza kuuona. Na natumaini kwamba upepo aliouanzisha huenda ukaendelea vizuri tu, kwa sababu aliyepo pia naye ana mahaba mazuri na wasanii. Umemwona Mama Samia hata kile kipindi cha kuzunguka kwenye kampeni zake aliwaita wasanii wa kike wa Bongo Movie, walishiriki naye katika kampeni.
Okay.
Na mimi nilishiriki kutengeneza wimbo mmoja kuwatungia wale wasichana, wimbo uliokuwa unaitwa Mama Samia Simama, tuko na wewe sambamba.
Okay.
Kwa hiyo pia sina mashaka sana katika huu utawala wa Mama Samia, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza watu wasifikirie kwamba ameota tu amechipuka kama mchicha. Hapana, ni mtu ambaye amedumu katika uongozi katika nyadhifa mbalimbali na alafu amelelewa na chama.
Okay.
Kwa hiyo mimi naona kwa matarajio yaliyopo ni kwamba kuna hatua nzuri tu pia ambayo tutasonga nayo. Labda ni wito tu kwa wasanii wenzangu kwamba lile vibe tuliokuwa tunalipeleka kwa Mheshimiwa Magufuli kila anapokuwa na tukio, na sikufichi watu wanaweza wakafikiria kwamba walikuwa wanachukua mapesa. Hapana, yani ilikuwa imeshaingia moja kwa moja mahaba kwa watu, kama jinsi ilivyotokea katika msiba. Hakuna mtu aliyelipwa pesa kwenda kutengeneza wimbo wa kumwomboleza mzee, lakini ilijengeka kimahaba tu. Basi mahaba haya haya tuendelee nayo kwa Mama Samia Suluhu.
Okay.
Misimamo ile ile ambayo tulijikuta tumepandikizwa na Mzee Magufuli, tuendelee nayo pia katika kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu. Lakini vile vile ule mshikamano, isiwe kwamba rais amekufa Magufuli ambaye alituunganisha iwe sababu sasa ya kurudi zile timu nani, timu nani, timu nani ambazo zilikuwa zimeshakufa. Hizi timu zife, wasanii tuendelee kuwa kitu kimoja, tumpe vibe Mama Samia Suluhu, taifa lisonge mbele.
Wewe katika tasnia ni kitu gani ambacho cha kukumbukwa sana, sio kwako tu, kwenye tasnia kwa ujumla, ambacho rais alikifanya? Unaweza ukataja viwili kama unavikumbuka. Kama ukumbuke vile basi hata kimoja ambacho unaamini kimeweka alama kubwa sana kwenye huu muziki wetu, Magufuli alikifanya, aidha kwenye huu muungano ambao unaosema wewe au chochote.
Mimi nafikiri kikubwa kabisa kuliko yote ni kule kuandaa sera na kusimamia sera zinazomuunganisha msanii moja kwa moja kutoka katika tasnia yake kwenda katika muhimili mkuu wa nchi ambao ni serikali. Kumekuwa na mawasiliano ya moja kwa moja kati ya msanii na serikali. Hilo tu mimi naona ndio kubwa zaidi, kwamba ametuweka karibu wasanii na serikali kwa ujumla.
Labda utimu upi ambao labda wewe ulikuwa unaulenga?
Kama utakumbuka siku yenyewe rais mwenyewe alijitanabahisha mbele za watu kwamba kupitia Chama cha Mapinduzi leo simemwona, akamtaja msanii fulani Alikiba.
Nani?
Lakini hapo hapo tena akasema mmemwona na huyu nani, akawa kama amesahau kidogo jina lake, akasema mmemwona Diamond, mmemwona na huyu Harmonize, alikuwa anamuita Harmonize kidogo nadhani jina lilikuwa linamtatiza, akasema mnamuona na huyu Harmonize leo wako pamoja, pamoja na kwamba Harmonize akampiga dongo pale, pamoja na kwamba Harmonize alimtoroka Diamond, lakini leo wako pamoja. Utimu kama ule, wewe unakumbuka, wewe ni mwana tasnia mzuri, unakumbuka jinsi hatua ilivyokuwa imekwisha kufikia kuwa mbaya, kwamba watu wa huku hafiki huku, wa huku akionekana kamposti wa huku, basi na huku anafukuzwa. Hiyo ilikuwa mbaya. Lakini katika kipindi cha Jemedari Magufuli watu tulipanda kosta moja, mnakwenda katika ukumbi mmoja, Mnakaa katika benchi moja, huyu anaimba, huyu anacheza, hivyo yani. Kwa hiyo huo utimu ndio nilikuwa nikiuzungumzia, ambao kwa sasa naona kutokana na harakati za Mzee Magufuli umekwisha, lakini naamini Mama Samia pia si mtu wa makundi. Kwa hiyo ni muumini mzuri wa mshikamano na muungano.
Okay. Hivi wakati wanaenda Ikulu wao wanaowataja wewe walipanda basi moja?
Hapana, kwa siku hiyo nimetolea mfano wa kupanda kosta moja kutokana na mazingira ya kwamba muda mwingi tulikuwa tunakuwa pamoja.
Okay.
Labda nikupe siri katika hizi safari mnapokwenda, wanasema kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Kweli katika huu mmoja wa wasanii tunapokuwa pamoja, hufikia kipindi sasa ule urefu wa kamba ya mwenzako usikufanye ukataka kubadilisha sheria za utembeaji.
Okay.
Unaona, wapo waliokwenda kwa ndege, wapo waliokwenda kwa maprado, wapo waliokwenda kwa ma V8, tupo tuliokwenda kwa mabasi, wapo waliokwenda kwa bodaboda. Kwa hiyo kuhusiana na hilo, mimi ninachozungumza ni lile Costa basi la safari, yani la ule umoja kwa ujumla.
Okay. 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 Baada ya msiba wake wasanii mliingia studio mkatunga nyimbo sana, na kama unavyojua rais aliwagusa, aliwapa support sana hata kwenye baadhi ya matamasha nini mlikuwa mnaitwa na nini. Nyinyi kama wasanii, labda tuzungumzie kwa mfano wewe, mnahisi kutoa nyimbo, kuimwimbia rais nyimbo ni alama tosha au ni ishara ya kuonyesha kwamba ni alikuwa ni mtu muhimu, au nyie ndo mmefanya kitu ambacho hicho mnahisi kinatosha, au kuna kingine mtakuwa kufanya?
Kwanza kabisa wasanii kama wasanii hatukuhamasishwa kwamba tutunge nyimbo. Hapana. Hii nimegundua sasa kwamba kila mtu huwa na staili yake katika kutoa hisia za lile lililomkuta. Wapo bodaboda, kuna bodaboda mmoja nimemsikia karipotiwa hapa. Yeye baada ya kupata ule mshtuko alijikuta amepata mzuka wa kuendesha bodaboda tulile pikipiki lake. Huyo kanyoka mpaka Chato.
Kutoka wapi?
Kutoka ametokea Igunga, kutoka Igunga mpaka Chato kwa bodaboda. Unaona? Lakini kuna machinga ambao kutokana na hilo amejikuta tu hana mzigo wala nini, katembea kutoka Kinondoni mpaka Temeke. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na hisia zake. Kwa sisi wasanii kama wasanii tumejikuta sasa najisikia nilie au nifanye nini? Hakuna kitu ambacho huwa kinanifariji hata ninapopata matatizo kama kufanya kile kitu ambacho nakipenda. Mimi napenda kuimba.
Okay.
Sasa ili nijifariji angalau niimbe. Sasa naimbaje wakati rafiki yangu amefariki? Basi ule wimbo na ubadilisha unakuwa wimbo wa majonzi au kunifariji.
Okay.
Ndio pale unaona sisi mimi na mshikaji wangu ambaye tumeimba naye anaitwa Mashikolo Mageni, tulitengeneza mstari wa wimbo wa Kisukuma ambao unazungumza kwamba twako kabula ba Tanzania wajo Magufuli ushimala bupina. Yani tumehamanika au tumehuzunika, tumepata taharuki, tumeaibika wa Tanzania, kaondoka Magufuli mfariji wetu.
Okay.
Uluni loli Chato, yani nikiangalia Chato machozi yananitoka.
Okay.
Jaga baba shinamayo, jaga baba utina mayo. Nenda baba, nenda baba, hauna neno, hauna kosa, hauna baya. Ukazenga madaraja na mabarabara baba, jaga baba utina mayo. Yani ulitujengia madaraja na mabarabara, nenda baba, haina neno. Kwa hiyo hiyo inakufariji.
Endelea bwana. Okay.
Unaona?
Umeishia hapo Usukuma ule wimbo Kisukuma?
Ah, no, ni wimbo mrefu.
Hebu endelea.
Ni wimbo mrefu. Tongeraga baba, tongeraga baba, Magufuli wise, tongeraga baba, tongeraga baba, itina mayo. Yani tangulia baba, Magufuli wetu, tangulia baba, haina neno, tuko nyuma yako.
Okay.
Naam.
Okay, sawa da. Inatia huzuni sana na inaumiza sana kwa mtu ambaye watu wengi mpaka sasa hivi bado hatuamini kweli hayupo. Ni ngumu sana kuamini, lakini ndio ukweli ambao haupingiki na hatuwezi kupingana na maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Cha msingi ni kumwombea dua, si ndio bwana? Okay, kwa vijana unahisi sasa, kwa vijana Nini ambacho tunatakiwa tukirithi na hatutakiwi kabisa kukiacha?
Kikubwa ni kutoiharibu ndoto yako ya kesho, yani ndoto yako ya kesho usiharibu kutokana na mapito ya leo. Kwamba kama unaota siku moja utakuja kuwa mtu mkubwa, isitokee kipindi ambacho umepata njaa hapa katikati, ile njaa ikakupelekea upoteze sasa zile sifa na sababu za kukupeleka kule ulikokuwa unapakusudia. Magufuli akiwa hai alikuwa na ndoto kubwa kubwa tu siku zote. Ndio maana hata akiwa katika wizara mbalimbali kuna kitu kinaitwa rushwa. Kwake ilikuwa kujipenyeza ukiwa na rushwa ilikuwa ni mtihani mgumu, kwa sababu alikuwa na ndoto zake. Sasa ile njaa ya kusema kwamba na njaa alafu watoto hawajaenda shule, wacha nichukue hii rushwa, inaweza ikapelekea ndoto zako za kesho zikawa zimeingia dosari.
Okay, una neno lolote kwa Mama Samia?
Mama Samia nampongeza sana sana. Halafu mimi bwana, katika mihangaiko ya maisha nimefanya kazi katika taasisi nyingine kadhaa za kujitolea. Niliwahi kuwa project manager katika mradi wa kutetea haki za wanawake na watoto mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo mimi ni mdau kweli kweli kwa wanawake wenye kupambania maendeleo. Kina Mama Bisimba, kina Mama Mhoja wananifahamu. Mama Samia ni mama shupavu, na nataka kumwambia tu kwamba ile mizunguko yote katika mapenzi ya Mungu mpaka ikapelekea na hivi na hivi, alikuwa analengwa yeye. Kuna kitu Mwenyezi Mungu kamchagua kumbebesha, na kitu hicho ni kufikisha ile tunu ya kweli walioitarajia Watanzania. Kuna kipindi Mungu anaweza akakuwekea mazingira ambayo hukuyatarajia yakajitokeza, lakini yakawa na faida kubwa kuliko matarajio uliyoyapanga. Hatukutarajia kama baba ataondoka, lakini kabla ya kuondoka amekuangua kweli kweli huyu tinga tinga. Lakini ikafikia mahala sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake kaona tu kwamba tunahitaji sasa kufutwa jasho na kulishwa keki mdomoni. Mama Samia ndo wakati wake. Lakini watu tusizubae tukazani kwamba tutakuwa ni kipindi ambacho ni wapole sana na nini ni wakudeka sana. Hapana. Mama Samia pia huenda ni mkali pengine kuliko hata Magufuli. Kwa hiyo tujipange kwa hilo, lakini Mama Samia tunakutegemea, tumejikabidhi kwako, nchi imekabidhiwa mikononi mwako, na kama ulivyosema aliyesimama hapa ndiye rais, na kweli wewe ndio rais wetu.
Asante. Sisi hatuna vitu vingi sana kwa sababu tunachozungumzia ni maombolezo na tunazungumzia vitu kuhusiana na hayati John Pombe Magufuli, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa hivi rais ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na makamu wa rais ni Dr. Philip Mpango. Okay, na rais mkuu ni Kassim Majaliwa. Of course tulikuwa na story hapa na Bob Haisa kuhusiana na, bado tuko kwenye maombolezo kuhusiana na vitu ambavyo kavifanya hayati John Pombe Magufuli. Kawafanyia wasanii vitu vingi sana, lakini sio tu wasanii, tasnia, kila tasnia kaigusa kwa asilimia kubwa sana, na sasa hivi hatunaye. Kwa hiyo tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi, amen. Mimi nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante. Labda sasa kwa kuwa umeshafunga kipindi sio mbaya, lakini kuna jambo muhimu sana ambalo nisipolisema litaendelea kunikereketa na kuniumiza moyoni. Huyu mzee Magufuli, ule wimbo nilipokuwa nimeutengeneza tulipotoka Chato, ule wa kumpongeza kwenye kampeni ule, tulipotoka Chato mimi nilikwenda kijijini kwetu Misungwi, nikaenda nikafanya video kwa ajili ya wimbo huo, na nikawa nimepeleka taarifa mpaka Ikulu. Mzee akawa anajua kwamba tayari na wimbo wake na video yake. Nia na madhumuni ilikuwa siku moja niende nikamkabidhi mkononi ili tuiupload ianze kuchezwa, lakini ameondoka, ameniacha nayo ikiwa bado hata hajaiona. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaniumiza, lakini nasema iko siku nitaiachia mwenyewe kwa nafasi yangu, kwa kuwa nilikusudia aione lakini hakuiona, nitaiachia katika siku za wale waliomuona.
Okay. Sawa basi.
Asante sana.
Asante.
Amen.